Mazungumzo yanayoendelea kati ya chama cha wamiliki wa mabasi TABOA na mamlaka ya mapato TRA kuhusu matumizi ya fedha za ziada katika ukataji wa tiketi mtandao ambao unadaiwa kuwatia hasara wamiliki wa mabasi katika biashara yao yamesaidia kufuta mgomo wa kutoa huduma ya usafiri wa mabasi hayo uliopangwa kuanza Machi 10 kote nchini. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anaripoti zaidi.
Hatua ya majadiliano baina ya TABOA na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ambayo yanadaiwa kuendelea jijini Dar es Salaam baina ya TABOA, TRA na LATRA yamesababisha wamiliki wa mabasi hapa nchini kuendelea kutoa huduma.
Nusu Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, tulikuwa na kamishna. Maombi yetu tunashukuru serikali ni sikivu, yamechukuliwa na yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo asubuhi kulikuwa na sintofahamu kidogo kwa sababu ya sisi kuchelewesha kutoa taarifa. Kwa hiyo ndugu zangu wasafirishaji, tuendelee kutoa huduma mpaka tutakapotoa taarifa nyingine, maana vikao bado vinaendelea TRA.
Kwa hiyo tumekwenda kwenye mazungumzo na serikali, na uzuri wenzetu wa TRA wameliona jambo hili kweli tuna malalamiko ya msingi ambayo wamechukulia uzito sana, na vikao vinaendelea na tuko sehemu nzuri. Kilichojitokeza, sintofahamu iliyojitokeza ni baada ya sisi kutoka kwenye kikao usiku sana jana, na baadhi tuliweza kutoa taarifa, wengine muda ile wengine wameshalala, wamekuja kuziona taarifa asubuhi. Lakini ile asubuhi baada ya kuambiwa sehemu mbalimbali gari zimesimama, tuliendelea kuwapigia simu tukiwaeleza waendelee kutoa huduma kwa sababu tuko ndani ya mazungumzo na serikali na serikali imeshaanza inatusikiliza.
Mazungumzo hayo yakiendelea, wamiliki hao wa mabasi wamesema wakati huu huduma za mabasi kote nchini zitaendelea. Taarifa rasmi ya makubaliano itatangazwa, huku baadhi ya abiria wakipongeza hatua hiyo.
Kutoka LATRA limepelekwa TRA. Kwa hiyo tunashukuru kwanza kwa kufikia hivyo, kwa sababu kuna pesa za watu zilikuwa zinapotea kwenye mfumo ambao ulikuwa umetengenezwa na LATRA, lakini sasa hivi kwa sababu TRA wanalifanyia kazi, kwa hiyo tunashukuru serikali, tunajua jambo hili litaisha. Kwa hiyo tunawasihi watu wote wenye mabasi watoe huduma kama ilivyo kawaida, na tunaomba radhi pia kwa usumbufu ambao ulitokeza kila asubuhi, lakini kwa ajili ya kutokutoa taarifa usiku.
Hata hivyo, kutokana na kutokuwepo kwa mawasiliano mapema jijini Mbeya na mkoani Mwanza, baadhi ya mabasi yaligoma kubeba abiria katika stendi kuu ya mabasi ya Nyegezi kwa muda wa saa 2 wakipinga matumizi ya mfumo huo wa tiketi za kimtandao.
Abiria hatuna tatizo lolote kwa sababu sisi tumekata tiketi toka jana. Baada ya kukata tiketi tumefika hapa tunaambia usafiri hamna kwa sababu kuna msuguano. Sasa msuguano sisi hautuhusu kwa sababu mambo ya LATRA na wamiliki ni kwamba inatakiwa mambo hayo wayamalize mapema.
Yaani kulingana na hali hii nishakaa sana, mzigo wangu ule pale, kila napoubeba gari naoitafuta niliyokata tiketi sioni, nikipiga simu ananiambia endelea kusubiri.
Tumekuta hali ya sintofahamu baada ya kukuta baadhi ya magari ama baadhi ya wasafirishaji hawajaingiza magari stendi kwa ajili ya safari, ingawa wameshakata tiketi kwa ajili ya safari ya leo. Kwa mpaka tunapozungumza sasa hivi kuna baadhi ya gari za kuelekea Dar es Salaam hazijaleta magari stendi kwa ajili ya kuendelea na safari. Okay, by the time nimefika hapa stendi nikasikia wanazungumza kuhusu tiketi mtandao. Ni kama vile wamiliki wa magari hawajaridhia, sijajua hawajaridhia kitu gani, labda hawajaridhia operation nzima ya tiketi mtandao ama uwepo wenyewe wa tiketi mtandao.
Akiongea na ITV kwa njia ya simu, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini hapa nchini LATRA, Bwana Gilead Ngewe, amesema kwa sasa kamati maalum imeundwa kutoka LATRA, TRA na TABOA kwa lengo la kuchunguza malalamiko yanayotolewa na wamiliki hao wa mabasi, na kamati hiyo imeundwa kwa mujibu wa sheria na baadaye itatoa majibu.